Kajiado.
Bado tukisalia katika kaunti hiyo ya Kajiado, akina mama wajawazito kutoka eneo la Otolosei, Kajiado Magharibi wameelezea mahangaiko na matatizo mengi wanayopitia wanapokwenda kutafuta huduma za matibabu katika eneo la Bisil. Akina mama hawa wameelezea jinsi baadhi yao wanataabika wanaposafiri safari hiyo yenye gharama kubwa, kwani pikipiki inawalipisha shilingi 2500 kufuatia kuongezeka kwa bei ya mafuta. Akina mama kujifungua hulipishwa shilingi 5000 kwa sababu ni lazima mtoto wake na yeye mwenyewe lazima wabebwe kwa ustadi.
Wengi wao wakijaribu kujifungua nyumbani wana bleed, wanaaga dunia, wanaacha watoto kwa ajili ya barabara ni mbaya.
Mtoto anaweza kufa tumboni, kitambo upelekwe ufanyiwe matibabu unaumia sana. Unaona mtoto ameenda na mama pia ameenda kwa sababu ya hizo.
Kwa sababu hapa hakuna maternity. Unabeba na pikipiki, anaingia hapo katikati, mtu mwingine anashikilia hapo nyuma. So huenda kama huwa tunalipisha mtu mmoja 2500, watu wawili tunalipisha 5000 ndio tuweze kufikisha pale hospitalini either Bisil ama Kajiado.
Na tumeweza kuwaona wagonjwa 250 na pia wagonjwa zaidi ya 200 wameweza kurudi nyumbani kwa sababu hatuna muda wa kuwaona, kwa maana barabara ni mbovu sana na itatuchukua muda kitambo tuweze kurudi huko. Kwa hivyo labda tutarudi hapa wakati mwingine, labda baada ya wiki 2 kumalizia wale watu ambayo tumewarudisha nyumbani. Tumepata changamoto sana kwa sababu unapata wagonjwa ni wagonjwa zaidi, magonjwa yame advance sana.